Endelea na jitihada zake za kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kufanya operesheni mbalimbali. Na katika hatua hii jeshi hili linawashikilia watu 24 ambao wamekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu. Katika hatua ya kwanza, jeshi la polisi lilikuwa likishughulikia na kufuatilia kwa karibu sana malalamiko, lakini vitendo vya wizi wa magari. Katika hatua hii, jeshi lilifanikiwa kumkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamedi Amani maarufu kama Kiziwi, ambaye makazi yake ni Dar es Salaam na Mwanza, lakini pia likamkamata mwanamke mwingine aliyefahamika kwa jina la Salome Richard maarufu kama Mama G, mkazi wa Mwanza. Baada ya kuwahoji kwa kina, jeshi lilifanikiwa kuyakamata magari 14 yaliyoibwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia walikamatwa watuhumiwa wengine 6 ambao wamekuwa wakijihusisha na mifumo hii ya wizi wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Katika operesheni hiyo kali ambayo ilikuwa inafuatilia watu wanaoiba magari, magari 14 yalikamatwa, yakiwemo magari aina ya IST 5, gari Fuso 1, Nissan Civilian kibasi kipya kimoja, lakini gari Coaster 1, Toyota Hilux pickup 1, Nissan Patrol 1, Toyota Premium 2, lakini Probox 1, Spacio 2, Harrier 2, RAV4 3, Town Hiace 2 na Hiace 1. Magari haya yamekamatwa katika mikoa ya Mwanza, Iringa, Kilimanjaro, Kagera, ambapo baada ya kuibwa Dar es Salaam yalikwenda kuuzwa katika maeneo hayo. Baada ya kuwahoji kwa kina watuhumiwa hawa, ilibainika kuwa miongoni mwa magari yaliyoibwa yaliibwa katika maegesho ya jumla ambayo watu wanaweka, lakini maeneo ya nyumbani. Na baada ya kuyaiba, watuhumiwa hawa walizichukua chassis namba za magari yaliyopata ajali ambayo huwa yanauzwa na bima. Wao huchukua chassis namba na kuzikata na kuzibandika kwenye magari yaliyoibwa, na hivyo kubandika namba za bandia ambazo magari yake mengi ni yale yaliyopata ajali ambayo hayapo katika mzunguko. Jeshi la polisi linaendelea na ufuatiliaji juu ya swala hili na watuhumiwa hawa wote watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika hatua hii, baadhi ya magari yaliyoibwa yamekwisha tambuliwa na watu walioibiwa magari yao, huku yakiwa yamebandikwa namba za bandia. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 6, majina yao yamehifadhiwa kwa sababu uchunguzi unaendelea, kwa tuhuma za wizi wa vifaa mbalimbali vya miundombinu ya TANESCO ambayo inatumika katika ujenzi wa msongo wa kati, yani REA. Watuhumiwa hao walikamatwa tarehe 6 mwezi wa 10 na uchunguzi ukaendelea katika maeneo ya Mwenge, wilaya ya Kinondoni, wakiwa na vifaa mbalimbali hivyo vya miundombinu ya TANESCO kwenye gari aina ya Noah yenye namba za usajili namba T 165 DPR. Upelelezi wa polisi umebaini kwamba vifaa hivyo ambavyo ni mali ya kampuni ya State Grid Electrical and Technical Limited na Drop Industry viliibwa mkoani Morogoro, Na Lindi, na watuhumiwa baada ya kuviiba vifaa hivyo walikuja kuviuza hapa jijini Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo na halikubaliani na mifumo au aina yoyote ya uhalifu ikiwemo hii ya kuiba au kuharibu miundombinu ambayo kwa nafasi moja au nyingine inadhoofisha jitihada za serikali za kutoa huduma maalum kwa umma. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pia linawashikilia watuhumiwa 14, miongoni mwao wakiwa ni walimu, kwa tuhuma za kukiuka sheria, taratibu na kanuni zinazohusiana na mitihani iliyofanyika ya darasa la saba kati ya tarehe 5 na tarehe 6 mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Taarifa ya kina kuhusiana na jinsi tumevyowashikilia na jinsi wanavyotuhumiwa zitatolewa baadaye na mamlaka zinazohusika na masuala ya mitihani.